Za Hussein.
Naam.
Bwana, mambo vipi?
Mambo sio mazuri sana kwa sababu tumetolewa kwenye mashindano. Hatukupanga kuishia hatua hii ya mwanzo.
Ndio.
Mipango yetu ilikuwa ni kufika mbali zaidi, ikiwezekana kulichukua kwa mara ya kwanza kombe la Muungano. Lakini haikuwa bahati, leo hii tumetolewa kwenye mashindano. Basi tumekubali, tunaenda kujipanga kwa ajili ya mashindano yaliyoko mbele yetu.
Kwanza pole sana na Mlandege anaonekana kuwa mbabe kwa mara ya pili, nikikumbuka Mapinduzi pia alionyesha ubabe kwa.
Mapinduzi unazungumzia ni ya zamani sana. Ya mwaka huu tuliwatoa sisi.
Yes.
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba Mlandege huwa wanapenda kupimana nguvu na timu za bara, na sio Singida Black Stars peke yake.
Ndio.
Kafuatilieni rekodi vizuri. Hivi juzi juzi tu hapa walicheza dhidi ya timu fulani ya kule Tanzania bara, timu kubwa tu, wakaifunga kwenye hatua ya fainali. Lazima tuwapongeze Mlandege kwa project nzuri.
Ndio.
Ukiona wanaweza kuivimbia Singida, wakaivimbia Simba, wakaivimbia nani nani, ni timu nzuri kwa sababu hizi timu zote zina quality players na wao wanajitutumua licha ya kwamba wako Zanzibar ambapo kwa level ni tofauti, lakini wanaonesha uimara wanapokuja kwenye mashindano. Kwa wamestahili kushinda leo, walikuwa bora uwanjani, na sisi hapo ambao tumejifunza tunaenda kuyafanyia kazi.
Timu ya kwanza kutoka bara mnatolewa sasa, pengine nyinyi neno lenu ni lipi na mmejisikiaje kiufupi?
Ya, sisi tunafahamu kwa nini tumetolewa leo. Kwanza tunajilaumu wenyewe kwa maamuzi ambayo tumeyafanya. Ukiangalia namna ambavyo benchi letu la ufundi limepanga squad ya kwenda kutupambania leo hii, ni kama hatukuwaheshimu sana Mlandege.
Ndio.
Japo nia ya mwalimu ilikuwa ni nzuri kuwapa nafasi wachezaji wengi zaidi ambao wamekuwa hawapati nafasi ili kujiandaa vizuri na ligi itakaporejea kule bara. Lakini hilo halikumlipa, tumeadhibiwa kwa sababu wachezaji wengi hawana fitness ya mechi, lakini pia hawajacheza mpira muda mrefu, walikuwa hawapati nafasi. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina pressure pia, ni hatua ya mtoano. So unaweza ukaelewa namna gani ambavyo imetugharimu. Lakini upande wa pili ni kama tumefukuzwa kwenye mashindano.
Mmefukuzwa tena? Kwa nini?
Tumetimuliwa. Tumetimuliwa kwa sababu mkitazama kipindi cha pili baada ya mwalimu kujaribu kufanya masahihisho ya hilo kosa la kwanza, tayari ikawa tumechelewa.
Ndio.
Ni kama kuna maamuzi yalikuwa yakifanyika. Haya tunayasema kwa lengo la kuwasaidia pia na wao, kwa sababu si wanaboresha mashindano. Wasilazimishie kwamba lazima timu ya Zanzibar ibaki, yaani isitengeneze mazingira hayo. Kwa kweli hawakufanya vizuri kipindi cha pili, lakini wamenufaika na makosa yetu wenyewe. Kwa hiyo sisi bado hata kama wao tutawakosoa, lakini lawama kubwa inabaki kwetu wenyewe kwa kutowaheshimu vya kutosha Mlandege na kutoyaheshimu labda mashindano yenyewe kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo mahesabu yetu yametugharimu, sio ubora. Sisi tuna wachezaji wazuri, tuna timu nzuri ya ushindani, ni maamuzi ambayo tumeyafanya leo yametugharimu.
Unadhani na maandalizi pia yamechangia au mlijiandaa vikubwa kwa michuano hii?
Eneo la maandalizi hatuna shaka hata kidogo. Benchi letu la ufundi lilifanya maandalizi ya kutosha, kwa maana ya mazoezi na vitu vingine. Kwa upande wa maandalizi ulikuwa uko sawa. Ni nadhani selection tu ya kikosi ndicho ambacho kimetugharimu.
Imekuwa ni kawaida sasa kuzungumzwa Singida mtandaoni ni kwamba mnaonekana hasa kwenye michuano mbalimbali hamna jicho ama mnakwenda kushindana kama hamjui mnachokwenda kushindania.
Si ndio wachambuzi hao wana nini ndo wanaaminisha watu hayo maneno.
Sasa huoni kama matokeo ya leo yatafanya waendelee kuzungumza?
Ukisema hivyo, sisi tumeshiriki mashindano mangapi? Sisi tumeshiriki CAF Confederation Cup. Tumeenda group stage. Kuna timu ya Tanzania imevuka group stage msimu huu? Si wote wanne tumeishia group stage. Sisi tumeshiriki CRDB mwaka jana tu 2025, tumeenda mpaka fainali kwa kushinda mechi zetu zote kasoro ya fainali. Ukisema timu haina ushindani, haina malengo, ni yapi? Sisi tunamiliki uwanja. Ndani ya muda mfupi tunamiliki uwanja wetu wenyewe wa kisasa ambao unachezea ligi kuu na mashindano mengine makubwa. Kuna timu hapa zina miaka zaidi ya 80 hazina uwanja hata wa mazoezi. Ukisema sisi hatuna malengo, ni yapi?
Ni kama haya.
Sasa mashindano ya Muungano ni knockout competition. Yaani kwenye knockout kama hizi unaweza ukatolewa si kwa sababu hauna timu nzuri. Kama kilichotokea Singida leo. Tumetolewa kwa sababu ya poor decision ambayo tumezifanya kuanzia kwenye selection ya kikosi na maamuzi mengine. Huwezi kupima malengo kwa kitu kama hicho. Kwa hiyo kila atakayetoka kwenye kombe la Muungano hana malengo. Kila atakayetoka. Kwa sababu bingwa si atapatikana mmoja. Kwa hiyo wengine wote hao wakitoka nao hawana malengo. Hayo ni maneno ambayo yanatolewa na watu ambao wanaiona Singida kama ni punching bag.
Na ndio maana sasa hivi tunakula nao sahani moja. Tuheshimiane. Kwa sababu tukienda kwa data si ndio hizo tunajadili. Wewe ukisema haina malengo, mimi nakwambia ni haya na haya na haya.
Mimi na uwanja.
Ukiendelea kung'ang'ania manake wewe una ajenda.
Bado wataoji una uwanja unafanya nini?
Na uwanja nafanya nini? Wao mbona hawana uwanja na hawana wanachokifanya?
Okay.
Kimsingi hakuna timu ambayo haina malengo. Hakuna timu ambayo haina malengo. Kila timu imetengeneza squad kwa ajili ya kufikia malengo yake. Zikitokea ups and downs ni kawaida kwenye mpira wa miguu. Katika watu ambao wanafurahi Singida, tena nikwambie, waliofurahi Singida kutolewa leo sio Mlandege.
Mwambie atokee mbele ya kamera basi. Atokee mbele, mwambie atokee mbele ya kamera.
Unajua?
Asikae nyuma ya kamera.
Waelekezea kamera kule wakimbie. Waelekezea. Umeona hao? Hao ndio wamefurahi Singida kutolewa.
Wanasemaje Simba?
Wala sio Mlandege. Wala sio Mlandege. Waliofurahi Singida kutoka kwenye mashindano ni hawa.
Anauliza boti ya saa ngapi?
Yaani hapo sasa hivi wamehema. Hawaamini kilichotokea.
Ndio.
Lakini mpira wa miguu tunajifunza kupokea huzuni sawa sawa na furaha.
Sasa njoo muulize huku basi Labi. Pita mimi nakuja. Labi anakuuliza boti ya saa ngapi?
Matokeo.
Asante, poleni na nyinyi kwa baadaye.
Pole yani.
Hao mjivunji.
Kujivunja nini?
Asante, nimepokea.
Sasa tumekuja kushinda huko. Sasa boti kesho ya saa ngapi?
Sawa, inshallah.
Eti boti
Uzuri mimi nabaki hapa Zanzibar.
Wewe ongea, ongea.
Uzuri mimi nabaki Zanzibar.
Bwana Labi, tumuulize Masanza swali moja.
Uzuri mimi bwana, wana furaha hawa.
Unakumbuka interview yako kabla ya mechi? Mtakata wachezaji. Mtakata wachezaji asilimia ngapi?
mshahara asilimia ngapi? Asilimia ngapi Masanza?
Sema, rudia hapa.
Hawa wana furaha hawa.
Rudia hapa Masanza.
Kwanza asilimia ngapi unakata?
Hii furaha mnaiona sio bure hii.
Rudia Masanza, rudia.
Kama kuna kitu kimejificha.
Asilimia ngapi?
Eh?
Mshahara mnakata asilimia ngapi?
Asilimia ngapi Masanza?
Ya mechi hii.
Ulisema useme uongo.
Hii hawa msione wana furaha hawa.
Bwana ngoja. Boti ya saa ngapi mnaondoka nayo?
Ni kweli mnakata wachezaji mishahara?
Ya saa moja.
Kuona
Subira kwanza.
Kasema kabla ya mechi 100%
Boti ya saa moja au saa tatu?
hii siyasema waliniwekea maneno.
Walikuwekea maneno? Haya, tulia Masanza.
Boti ya saa moja au saa tatu?
Nini?
Kesho.
Kesho. Toa taarifa kwa umma.
Sema ndege ya saa ngapi?
Jamani, Masanza atoa taarifa.
Ya Masanza
Kesho kikosi kiondoka. Kesho kikosi kinarudi Dar na kikifika Dar SGR Dodoma, Dodoma basi Singida.
Amesema yupo kuangalia hapo baadaye.
Yeye anaweza akabaki kwa sababu yeye
TRA wanawasubiri kule.
Hii furaha mnayoiona hii.
Masanza kwanza sija kusikia kujua kama ana mke. Kwa hiyo inawezekana hizi siku mbili tatu alizofika hapa, inawezekana mambo ni mazuri.
Mnamkaribisha kutazama baadaye soka lakini.
Bana, mimi nawatakia kila laheri.
Ya karibu.
To be honest. Yaani tusiondolewe kwenye mashindano na hii ya ukweli.
Ya ukweli kabisa hiyo.
Na hata nikikutana na Azam nitawaambia hivyo hivyo, nikikutana na Yanga nitawaambia hivyo. Hili kombe lije bara.
Sawa.
Hii kama vita. Sisi tumetolewa vitani.
Haya, usifike mbali. Niko live hapa kwenye interview.
Sisi kama askari aliyefia vitani.
Subiri Masanza.
Nyie mnaoendelea na vita.
Masanza, Christina yuko live.
Masanza, subiri kwanza. Msikize Christina. Christina, niko na Masanza hapa live, unasemaje?
Yaani bora tungeenda TRA.
Kuliko
Yaani bora tungeenda TRA kuliko Singida. Yaani wameenda kufanya nini hao? Walitumia kigezo gani kuwapa nafasi Singida kushiriki michuano ya kombe la Muungano?
Unamsikia? Unamsikia Christina? Bwana, mimi namwambia hawai Singida mnawasubiri.
Eh? Aje haraka sana huku. Kwanza hawajamfukuza Muibu, maana hao hawakawii kufukuza benchi, mechi haijaisha. Vipi press release haijatoka?
Umemsikia? Umemsikia?
Mimi sijakuona uwanjani leo, umefichwa wapi? Najua huko Zanzibar.
Jana alikuwa
Mimi sasa la mimi niko wapi, nimejificha wapi? Hilo sio shughuli yako. Shughuli ni kwamba mmefuata nini Zanzibar?
Uko wapi?
Zanzibar mmefuata nini?
Tumemaliza.
Uko wapi kwanza?
Tumemaliza kaka.
Nataka nini? Unataka nije uwanjani?
Tumemaliza.
Bwana Masanza leo wamekukalia kooni.
Bwana, Simba wamefurahi. Si umeona vijana wao? Hii furaha msifikiri wamefurahi hii bure bure, wamefurahi kweli kweli kwamba Singida haijaenda nusu finali. Kwa sababu kimahesabu tungeenda nusu finali na wao wangeshinda leo au wakishinda watakuja nusu finali.
Ndio. Mngekutana. Kwa hiyo kilichojificha ni hicho.
Kwa hiyo furaha mnayoiona hii si bure hii. Hii furaha ina maana kweli kweli. Wameomba Mwenyezi Mungu, Mungu kikombe hiki kituepuke. Na Mungu amesikia dua zao. Ndio maana mnaona wanasherehekea. Lakini tunawatakia kila laheri kwa sababu ni timu kutoka bara, wakafanye vizuri, wakatuwakilishe vizuri, warudishe kombe kuja nyumbani.
Na utakuwepo unaangalia dakika 90.
Inshallah mimi bado nipo Zanzibar.
Unaondoka lini?
Nimelipia hoteli wiki hapa, siwezi kuondoka.
Mlikuwa mmeona mbali.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea.
Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.